Kama tunavyoendelea na wakati mwingine tena, tumeweza kuonana na mkurugenzi mkuu wa Gihon Comfort Organization ambaye mtoto wake amemaliza shule mahali hapa. Sasa tunaweza kufanya mahojiano yake mawili matatu kwa ajili ya kujua changamoto na mwenendo mzima wa mtoto. Mkurugenzi, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Karibu sana mama. Vipi kuhusu binti yako, unaweza kumwelezeaje katika kuanza kwake shule mpaka alipofikia mahali hapa kwa sasa? Karibu.
Asante sana. Kwa kweli ninayo furaha sana moyoni mwangu kiasi kwamba ninakosa maneno mazuri ya kuongea, kwa sababu Mungu ametenda mambo makubwa sana, especially nikiangalia jinsi mtoto nilivyoweza kubeba mimba, yani jinsi ambavyo nikaweza kustruggle kama mama wa imani na kuhakikisha kwamba nashinda ule mtihani, na ule mtihani nikaushinda vizuri, na Mungu akanisaidia kupata huyu mtoto ambaye sasa ndio huyo Charity Stanford Tirundura. Kwa kweli tunayo furaha sana. Tumekuja hapa Bwawani Secondary School kwa ajili ya mahafali ambayo yapo, na tumeona mambo mengi Mungu ameyatenda. Kwanza tumefurahi kwamba watoto katika mwaka huu wa 2020 watoto 146 wameweza kuhimba. Kizazi hiki watoto wetu wanaishi katika mazingira magumu sana ya namna ya kufahamu au kutokufahamu, lakini wanaishi mazingira ya tofauti kidogo. Kwa hiyo tunapoona kwamba mtoto anaweza akaanza kuanzia labda kindergarten mpaka mtoto anamaliza form 4, tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Kwa hiyo kwa kweli mimi nina furaha sana na familia yangu, watoto wangu. Ninayo furaha sana kwamba siku ya leo ni siku ya mahafali ya watoto wetu wa Bwawani Secondary School. Na si hivyo tu, lakini na mtoto wetu katika familia. Tunayo furaha sana sana sana. Tunaamini ya kwamba we hope that tutaona huko mbele ya safari kwamba anakwenda vizuri, kwa sababu sisi ni waombaji na ni watumishi wa Mungu. Tunamhubiri Kristo, tunasema habari ya Mungu. Kwa hiyo lazima kwa maombi lazima atashinda. Whatever leo hali iko namna gani, kesho hali itakuwa namna gani, lakini kushinda ni lazima. Kama washindi wa Kristo lazima tutashinda. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Ya, hivyo.